Za mahusiano. Leo tunaendelea kukufunza makala inayosema, je, ni ipi nafasi ya wivu katika mahusiano? Mtazamaji wa Nyanga TV Online, endelea kwa nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Nimeona ni vyema tukabadilishana uzoefu juu ya swala la wivu katika mapenzi. Mtakubaliana nami kuwa swala la kuwa na wivu kwa mpenzi wako ni jambo lisiloepukika, hasa kwa sababu kubwa ya kutoaminika kwake, kwamba kuwa na wivu ni moja ya kigezo cha kuonyesha ni jinsi gani unampenda mwenza wako. Kawaida wivu huonyesha kwamba hauko tayari namna yoyote ile kushare na mwingine, na ndio maana wanawake wengi hawataki kusikia swala la ukewenza kabisa, hata kama jambo ambalo limepewa baraka zote za dini au tamaduni zao. Lakini kubwa katika wivu ni ile kutokuwa tayari kuona unasalitiwa na mwenza wako unayempenda kikweli kutoka moyoni, na zaidi ukute umeshaharamikia kiasi cha kutosha kwa kila kitu. Umeshawahi kusikia kauli kwamba jamani, mke au mume anauma, au kauli kama mke wa mtu sumu, na angekuwa sumu kweli, hasa pale unapobanwa na mali ya mtu, si ajabu kujikuta bwana uliyefumaniwa unafanyiwa kitu kibaya. Nikwambie kitu, mapenzi bwana ni fulu uchoyo, ni fulu kujipendelea. Mapenzi wanaume kwa mfano, anaweza kufikiria kwamba ni yeye tu ndiye anayestahili na anayeweza kufanya mpenzi wake acheke na afurahi, na kwamba akitokea mwanaume mwingine akapata nafasi ya kumfurahisha mpenzi huyo, hata katika stori za kawaida tu, anaweza kusikia akisema, hivi wewe mna nini na huyo jamaa, mbona unajichekesha ovyo? Hicho ndicho choyo cha mapenzi, na kikubwa kinachofanyika hapo ni ile tu kujaribu kulinda maslahi binafsi. Pamoja na ukweli kwamba tabia ya wivu inapozidi hugeuka kuwa kero. Lakini kabla hatujafika huko, hebu tuangalie nafasi ya wivu katika mapenzi yetu. Yaani, swali ni kwamba je, wivu katika mapenzi una maana? Ninavyoamini mimi, wivu ukitumika vizuri unaleta maana na una nafasi muhimu sana katika mapenzi kwa sababu zifuatazo. Sote tunaamini pasipo na wivu hata chembe hapana mapenzi ya kweli. Kumuonyesha wivu mpenzi wako ni kujiuliza ni kiasi gani unamjali na kumpenda na kwamba yeye ni mtu maalum sana kwako. Jamani, mahali penye mapenzi yasiyo na wivu hata kidogo panatia shaka, na mara nyingi majibu yake ni kutokuwa serious katika uhusiano huo, au huenda kuna kupitisha muda tu, na kwamba labda hakuna future na mapenzi. Huyo ni dalili ya kuchuja kwa mpenzi. Uthamini uhusiano sio kama sikuamini dia, bali wivu wangu kwako ni katika kuthamini uhusiano wetu. Mimi na wewe ni umoja wenye thamani kubwa, tusiruhusu kuchezea nje yetu. Huu ni mfano wa ujumbe unaoonyesha maana ya nafasi ya wivu katika mahusiano ya kimapenzi. Kukumbushana. Matendo yanayoashiria kumuonyesha wivu mpenzi wako yanasaidia kwa kiasi kikubwa kumfanya mwenzi wako asijisahau katika jukumu la kulienzi penzi lenu hata akiwa mbali na upeo wa macho yako. Kujijengea heshima. Kujijengea heshima kwa namna moja au nyingine, wivu pia huweza kujengea heshima. Kwa mfano, mume mwenye wivu na mkewe hujengea heshima ya kwamba kweli anamjali na kumpenda mkewe, lakini pia anaweka mazingira ya kutosumbuliwa kwa mke wake. Huyo humjengea heshima yake kama mke wa mtu. Husaidia kubadilisha tabia. Ukiwa na wivu unaotokana na mavazi tatanishi anayependelea kuvaa mpenzi wako kwa mfano, huenda itasaidia kubadili tabia yake. Ni kweli umependeza mpenzi wangu na umetoka chicha ile mbaya mpenzi, lakini naogopa wanaume wa kware watakusumbua hani. Unaonaje ukavaa simple tu? Kama anakupenda kweli Basi maneno haya hayana budi kubadilisha vivazi vyake kwa heshima yako, lakini naye atakuwa amebadilika tabia yake. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa makala yetu inayosema, je, ni ipi nafasi ya wivu katika mahusiano? Mtazamaji wa Nyanga TV Online, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, like, comment na kushare. Si mwingine msimulizi wa makala hii ni mimi Ambat Kombo.